Huyu mtu amesema Kenya haisaidii Tanzania. Sasa sikia vizuri. Kenya ndio Tanzania. Bila Kenya hakuna Tanzania. Unajua ni sisi tumewashikilia. Kama sio Kenya, Tanzania ingemezwa na Lake Victoria. Sasa ingekuwa imeenda na maji, ingekuwa. Ni sisi tumewashikilia na mnapiga midomo, si ndio? Kenya kila siku inawacha 1 million pale tao. Hizo kumi kumi tunawachanga tao zinafika 1 million per day. Tunawasaidia. Wasanii wenu si wanakuja kuimba uongo hapa? Sasa chukueni wasanii wenu wapeleke Mikocheni. Waende waimbe Mikocheni na huko. Kama tuwasaidie ya kweli ya kweli ya kweli. Kizungu mnatoa wapi? Eh? Kama sio Kenya, Tanzania ingekuwa na kizungu hata kidogo hivi, ingetoa wapi? Eh? Mnasema tuwasaidie. Juzi juzi hapa Salamana Salamini angewekwa kitu. Sasa the whole country ingekuwa pregnant. Mnasema hatuwasaidii.
Aheshimiwe eti kwa sababu ni mwanamke. Bibi Agatha mwanaharakati alibakwa na ni mwanamke kama huyo rais wenu. Fanyaje? Kamalize kujichubua ngozi vizuri. Kama product za Kitanzania hazifanyi kazi, tuna mrembo hapa Kenya anaitwa Gloria. Product zake zinafanya kazi vizuri, unalainika mwili mzima, sio eti uso huko unang'aa kama jua, vidole vya mkono vimechubuka huku kwenye we. Respect is two way. Kamtafute huyo rais wenu akuelezee what I just said kwa kizungu. Heshima si utumwa bwana, eti kwa sababu yeye ni rais na mwingine ni mwanaharakati. Heshima idumu. Na hicho cha huyo mwanamke kubakwa akiwa nchini mwenu litawang'ata namna hiyo mpaka na sikomi mimi kuongea. Huyo ni mwanamke bwana, anafanyia unyama kiasi hicho, alafu unakuja hapa ni mwanamke aheshimu fuko.
Leo nimeamka late nikapata Watanzania wanasemaje, wanatuzidi kila kitu. Sikatai mnatuzidi kila kitu. Kwanza kwa upande wa wasanii wenyu kutolewa ubikira Umarekani. Tunajua nani alitolewa ubikira Marekani hapo, na mmetuzidi. Hatukatai hapo. Kitu ya pili, mnatuzidi kwa ubakaji. Nimeona nini mbunge wenyu anasema ati Martha Karua angepigwa mimba na wanaume huko Tanzania. Ule activist kutoka Uganda Agatha, mlimfanya nini? Mlimpiga mkwere. Sasa hapo pia mmetuzidi. Mmesahau rais wenyu ni mwanamke. Badala mtetee haki za wanawake, nyinyi mnafikiria tu kubaka wanawake. Kwani hao watu wako aje jo? Kwendeni huko.
Huko kwa majirani zetu kuna mbunge ambaye anaitwa Sukuma. Mimi nataka kuambia majirani zetu, ule mbunge atawaletea balaa. Ule mbunge anasema hakuna kitu cha kujifunza kwa Wakenya. Lakini umeme wetu, umeme wenye nyinyi mnatumia kwa hiyo nchi yetu ya jirani, umetoka hapa Kenya. Mkiwa wagonjwa, mkitaka matibabu ambayo iko vizuri, mnatoa Kenya. Mimi nataka kusema hivi, huyo mbunge ambaye anaitwa Sukuma lazima aseme mama ajiuzulu. Mama yuko vizuri kuongoza hiyo nchi, lazima mama ajiuzulu. Kitu kingine, lazima mama aachilie Tundu Lissu bila masharti yoyote, na Tundu Lissu akuwe ndio rais wa hiyo nchi. Lazima mama ajiuzulu na aseme Tundu Lissu ndio rais. Hiyo ni makofi ama si makofi? Kama mama atajiuzulu na kuachilia Tundu Lissu, sisi wa Kenya tutafanya maandamano kwa miji huku Kenya na tutavuka boda tukuje mpaka Tanzania tufanye maandamano. Hiyo ni makofi ama si makofi? Lakini mama tumempea muda na tumempea kipindi cha wiki moja, Tundu Lissu aachiliwe, kisha mwenyewe ajiuzulu, aseme hiyo kazi imemchosha na atangaze Tundu Lissu kama rais wa hiyo nchi. Hiyo ni point ama si point? Lakini kwa saa hii mbunge ambaye anaitwa Sukuma lazima aombe msamaha na aombe msamaha na aseme hakuwa anajua kitu yenye anafanya, alilazimishwa kuongea vibaya kuhusu Kenya. Huyo mbunge ambaye anaitwa Sukuma lazima aombe msamaha. Hiyo ni point ama si point?
And these MPs were busy bragging the way they are so intellectual, the way they are so much ahead politically, their country is so developed, how their president is working so tirelessly to make things work in their country. They are so peaceful that Kenyans have now decided to go in their country to destroy and to do whatever they were unable to do in their own country. So according to them, we as Kenyans, we have gone to TZ to spoil things for them. I want to say this. This is the right time for MP Kapsaret Oscar Sudi to showcase his talent by replying to them. I believe that this is his league now. Yes, but to the other MPs, you'll be downgrading yourself by replying to these baboons. This one, no. They are something they are looking for. Comparing Kenya and Tanzania is ni usiku na mchana. Na Tanzania mnajua. Immediately you mention Kenya, tayari ushataja Europe.
So Tanzania is just a village in Kakamega County. Please, let us not go far beyond discussing this. This is not worth us. Eh? No. This one are behaving like lastborns. You know what lastborns do? Siku zote they will want to trigger the firstborn so that the firstborn can do something. So that he can spend the rest of the day crying. Yeah, this one. Dancing and actually rolling in dust. The way lastborns behave. This is the way Tanzanians are behaving. You are not worth our league, and you know that. So please go and fix your country, your mess, and other things. You actually did whatever you did to our very own son. We haven't responded. Neither do we want to do something. But now, it's like you are calling for something from us. So please, come down. If you don't know what to discuss in that parliament, close it down and go home. And then muendelee kusifu mama, whatever he's doing. Yes. Everywhere, if you go in Tanzania, kila mahali ni Samia Suluhu, Samia Suluhu, Samia Suluhu. Yeah? That is what you are ever advertising. Not like us, we are doing business in our country. But for you, nyinyi mna, hadi wasanii, they are busy praising mama. These ones. You don't know what you want. Yes? So please, don't waste your time replying to us. We are not even interested. This one is not worth us. And we told you in the beginning that this one, well, we do not want to do that. Yeah. Nyinyi ni watoto wadogo, endeni muoge mlale, mjipanguze.
Hii vita ya Kenya na Tanzania haijaisha. Nimeona pahali, tuendeleeni hivyo hivyo. Nimeona pahali ati Tanzania wanaitanga wines and spirits divine na mapepo. Ongezeni zingine, lazima watii. Ati mimi na wenzangu tukatoka chumbani tukaenda Divine na mapepo kununua mkoa. Mkoa saa hizo ni county. Kenyans, let's continue with the same spirit.
Wakenya wanapatia Watanzania pressure. Yaani serikali ya Tanzania sahii haina kitu cha kuongea kwenye bunge. Bunge ilikuwa ni topic ni Kenya, wanatudiscuss sisi. Yaani wametenga tu siku yetu tu ya kutudiscuss. Ah, kweli. Kenya is the capital city of Africa. Leo ndo nimeamini. Kenya kanyageni, kanyageni, bado wanapumua. Kanyageni. Siku nyingine watajua watu wa kucheza nao. We, Kenya ni moto wa kuotea mbali, my friend. Sasa hii kwenye bunge ni Kenya inadiskasiwa, wamesahau kazi zao, wanadiscuss Kenya. Bunge the whole day. Ah, kweli Kenya ni mwavulia kofia.